Yes, NY TV kituo chako bora kabisa cha matangazo, ukiwa na mimi Mercy Malio, na haya ni mahojiano maalum kabisa ya wawili wapendanao ambao Mungu amewajalia na kuwaunganisha kuwa mwili mmoja. Wanasema hayawi hayawi, na sasa yamekuwa. Miaka ilisonga, miezi nayo ikasogea, wakahesabu wiki, wakahesabu dakika, wakahesabu masaa na sekunde zikasogea, na hatimaye Mungu amezitimiza ndoto zao. Yes, bila shaka utatamani sana kufahamu historia ya wawili hawa. Vijana hawa ambao historia yao ni ya upekee na yenye kuvutia sana, ambayo ilianzia kwa wazazi wao ambao walijifungua kwa kupishana siku tu. Jambo hili lililopelekea hata watoto wao kujikuta mara kadhaa wanashiriki kwa pamoja katika matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kusimamia harusi na bila hata wao kujua mbeleni kwamba watakuja kuwa pamoja. Hakika Mungu ni fundi Bwana, alipangalo yeye lazima litimie. Miriam ni binti wa aina gani huyu aliyefanikiwa kuuteka moyo wa Ebeneza kiasi cha kumfanya asiwaone mabinti wengine isipokuwa yeye tu? Mrembo Miriam ni binti wa kipekee kuzaliwa katika familia ya mchungaji Maloda, akiwa ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto wanne. Ya moja ya sifa aliyenayo Miriam bwana ni binti mmoja mcha Mungu, lakini pia ni binti mrembo kweli kweli, mpole, mtaratibu, binti asiyekuwa na makuu, binti aliyejaliwa kasura fulani hivi kalikochanganya kabisa moyo wa Ebeneza. Hakika kama maandiko yasemavyo, mabinti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Naye Miriam hakucheza mbali bwana, akajikuta amenaswa na kijana fulani hivi mtanashati, mshibiwa nguvu, ambaye jicho lake halikupata ukungu wakati wa kuchagua. Moja ya kitu kilichomvutia Miriam kwa kijana huyu ni ucheshi wake, vina na mashairi kutoka kwenye wimbo ulio bora yakakonga moyo wa Miriam, akajikuta amezama penzini. Hakika kwa Mungu kunalipa bwana. Hatimaye Miriam ajipatia husband material.
Mimi na bwana harusi mtarajiwa tuna historia fulani hivi. Sisi wazazi wetu walikuwa ni marafiki. Walikuwa ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi na Ebeni tumezaliwa tumekuta wazazi tayari ni marafiki, kwa hiyo na sisi tukawa ni marafiki. Tulikuwa ni marafiki wa utotoni, nimekuwa na Ebeni, nimecheza naye, tumesimamia harusi pamoja.
Amazing couple.
Yaani miongoni mwa tuko kwenye sijui sherehe za watoto, tuko Sunday school tumepiga picha, Ebeni yupo. Yaani kutakuwa kuna watoto lakini na Ebeni atakuwepo miongoni mwa watoto.
Anajichomeka hapo katikati. Kwenye kila matukio Ebeneza upo, Miriam yupo. Kwani ilikuwa inakuwaje mpaka imekuja kuwa tena kweli sasa?
Sisi bwana, kwa historia fupi tu ni kwamba mahusiano haya yalianza zamani. Ni mpango wa Mungu kabisa, kwa sababu uhusiano wetu sisi umeanzishwa na wazazi wetu. Wazazi wetu ndo walikuwa na wenyewe wana uhusiano wa karibu, hatimaye na sisi tumefikia. Sasa mambo yanapokuwa yanajitokeza, wazazi hawa wanaona ngoja tuwaweke vijana. Lakini vinginevyo ni mpango wa Mungu kabisa.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa kama siamini hivyo huyu ananitania au ananiambia ukweli. Si unajua vile ambavyo tulikuwa marafiki, afu mtu anakupa hiyo taarifa, kwa hiyo unakuwa una hivi huyu anamaanisha au anyway, ngoja nipokee. Kwa hiyo mpaka siku zilivyoenda, yani kulivyopambazuka, kulivyoendelea, nikasema okay, basi ni kweli.
Kwa hiyo ina maana ile siku alipokuambia ukumwambia kwamba nipe muda kwanza nikaombe, yani ile binti ile cha uongo na kweli au pale pale?
Unajua Ebeni kwa sababu pia ni rafiki yangu, kwa hiyo nilikuwa namfahamu kwa asilimia fulani. Kwa hiyo na ni kipindi ambacho pia nilikuwa pia namuomba Mungu, kwa hiyo hata yeye alivyoniambia Sikuanza kumwambia sijui labda nipe muda sijihakikishie.
Uliwish kuwa na ndoto za mwanaume wa namna gani?
Alizonazo Ebeni.
We. Sema ukweli wako.
Kabisa.
Maana nilikuwa nikiwaza nikifikiri kwa jinsi ambavyo tumekuwa na mazungumzo kabla ya hiyo siku ya kurusha ndoano. Maana tumekuwa tuna mazungumzo namna ya kuongea na pia kumuomba Mungu kuona unapata amani moyoni. Iko kitu kinahitaji ujasiri. Kwa sababu kuna kukosa na kupata kama ulivyosema, kukubaliwa na kukataliwa. Lakini ukimuomba Mungu akikutia ujasiri, akikupa neema na hekima, basi unasema maneno mazuri na mwishoni mnafikia kwenye hatua njema kama hizi.
Ndoano ikaleta majibu.
Ndoano ikaleta samaki kabisa mkubwa na mzuri kama mnayemuona. Kabisa kabisa.
Na ni mtu smart. Yani smart inamaanisha akili pia. Yeah, yuko very smart na ni very hardworking.
Kwa hiyo umejipatia mume anaitwa nani?
Husband material.
Safi sana. NY TV tunawatakia heri na baraka tele katika ndoa yenu.